Moja story ambayo sasa hivi imekuwa ikitrend huko Instagram ni kuhusiana na Alikiba pamoja na Diamond Platnumz. Na Alikiba siku ya jana aliweza kuonyesha jinsi gani ambavyo anakuwa anachukia pale ambapo Diamond Platnumz anakuwa anamzungumzia kwa upande wa kutaka kuonyesha kwamba hawana tatizo, lakini kumbe tatizo lipo. Kupitia press conference ambayo aliweza kufanya Diamond Platnumz pale Hyatt, alisema kwamba anatamani sana kumuona Alikiba na Harmonize wakiperform kwenye tamasha la Wasafi Festival Dar es Salaam, na akasema kwamba Babu Tale ameweza kumpigia Alikiba kumuomba kama anaweza kuja kwenye tamasha la Wasafi Festival, lakini inaonekana kwamba kitu ambacho aliongea Diamond Platnumz ni kwamba sio kweli, kwamba hakuna mawasiliano yoyote kati ya hao WCB pamoja na Alikiba. Kwa hiyo wanamzushia. Kwa upande wa Alikiba akapata interview ile na akaandika ujumbe mrefu tu kupitia mtandao wake wa Instagram na akasema kwamba asimletee mambo ya kitoto kwamba darasa la pili kwamba unamuibia penseli alafu unamsaidia kuitafuta. Kwa hiyo amkome kabisa na asiwe anamuongelea kabisa. Sasa unajua tena wambea wa Instagram wakapata kile ambacho amekiandika msanii Alikiba. Kwa hiyo sasa hivi huko Instagram kuna ugomvi kweli kweli, na kila mtu sasa hivi anazungumzia penseli, na watu wanasema kwamba labda Diamond Platnumz anaweza akaingia studio na akaimba nyimbo ambayo akaipa jina la Penseli, kwa sababu inaonekana sasa hivi Penseli watu wanaililia sana. Lakini gumzo zaidi kwamba meneja wa Diamond Platnumz Sallam SK aliweza kwenda kufanya interview ya kutambulisha wasanii ambao watakuwa wakitumbuiza pale kwenye tamasha la Wasafi Festival Dar es Salaam, na aliweza kuja na vitu mbalimbali, lakini gumzo zaidi aliweza kuja na penseli nyingi tu na kidaftari fulani, ambako alivyoweza kufika pale akaulizwa, boss vipi tena mbona umekuja na penseli na daftari? Akasema leo nagawa karatasi na penseli, maana watu wanadai penseli. Umeona? Kwa hiyo kuna sasa hivi imekuwa kuna ugomvi sasa kati ya WCB na Alikiba, yani ugomvi ambao ulikuwa umepotea, lakini sasa hivi umerudi tena, na watu wanasema kwamba Alikiba yuko mbioni kuachia nyimbo yake, lakini ameona kabisa kwamba nyimbo yake itakuwa haina vibe kama vile zamani, kwa sababu sasa hivi watu wanaongelea kuhusiana na Diamond pamoja na Konde Boy. Kwa hiyo Alikiba amemweka pembeni, kwa hiyo ameona kabisa kwamba akikaa kimya itakuwa kinyonge. Kwa hiyo ameamua kabisa kwamba aingie rasmi kabisa kwenye bifu ya Diamond Platnumz. Watu wanasema hivyo, lakini kwa kile ambacho alikiandika Alikiba, mimi naona kabisa kwamba kuna kitu ambacho Alikiba anafanyiwa labda kama hivyo ambavyo alisema, lakini kwa nini aandike ujumbe mrefu hivyo? Lakini watu wa Instagram sasa hivi wamekuwa wakimuongelea sana Alikiba, wanasema kwamba hauna issue, kuna wakati wako uliuacha umepita, ila sasa hivi una lolote. Lakini moja ya watu ambao wameandika ujumbe mrefu kweli kweli, kuna jamaa mmoja anaitwa Mbasha ameweza kuandika ujumbe mrefu ambao umeweza kumtetea, naweza kusema hivyo, umeweza kumtetea Diamond Platnumz kwa sababu kwa kile ambacho amekiongea Alikiba. Alimwambia kwamba Alikiba wewe ndo msanii wa kwanza kufanya kolabo ya kimataifa, lakini haukuweza kutumia nafasi hiyo. Lakini sasa hivi Diamond Platnumz ameweza kutumia nafasi hizo, unatafuta kiki kwa msanii huyo. Lakini pia wambea wa Instagram wanasema kwamba aliyoandika ujumbe ule sio Alikiba, kwa sababu mwanaume asemi kwamba unikome, na aliyoandika ujumbe ule inasemekana kwamba aweza kuwa ni mke wake Alikiba, kwani inasemekana kwamba mke wake Alikiba amerudi pale nyumbani kwa Alikiba. Kwa hiyo yaweza kuwa mtu ambaye ameweza kuandika ujumbe ule ni Alikiba, lakini watu wanajaribu tu kutengeneza habari hiyo izidi kuwa kubwa, kwa sababu kwa kile ambacho kinaendelea tunafahamu kabisa kwamba Diamond Platnumz na Alikiba walikuwa na bifu zamani, lakini Alikiba alionekana kwamba hakutaka kuwa na bifu na Diamond Platnumz. Hizo ndo story ambazo kwa siku ya leo nimeamua kusanua. Cha kufanya ni kuendelea kusubscribe na kugusa button notification ambayo itakusaidia kuwa wa kwanza kupata.
Karibisha swali lingine.
Swali la pili.
Yeah, naitwa Voiceman Daftari Katarangi.
Sure.
Yes. Mimi naitwa Voiceman Katarangi, natokea Gangana Info Channel. Wasafi Festival ni ya kwetu sote.
Kabisa.
Wasafi TV ni ya kwetu sote. Tamasha kubwa Novemba 9. Je, Konde Boy atashiriki katika Wasafi Festival mwaka 2019?
Swali langu ni hili hapo.
Swali zuri sana.
Yes.
Asante.
Kama tulivyosema, Wasafi Festival ni yetu sote, Wasafi Media ni yetu sote. Moja ya faraja yetu itakuwepo kubwa sana kuwepo kwake, kwa sababu kwanza ni mtoto wa nyumbani. Unajua no matter vitu gani vitakuwepo, lakini Harmonize hapo Wasafi ndio nyumbani kwake, huku ndio nyumbani kwake. Yaani yeye anajua hapa ndio nyumbani kwake. Kwa hiyo na kama unavyojua anakuwa na ratiba tofauti tofauti, lakini sisi furaha yetu na ratiba yetu tunaamini ratiba yake itakuwa flexible na yeye awepo siku ya Wasafi Festival. Tunataka kila msanii tofauti tofauti awepo. Kama sijakosea Bostali huko Marekani, lakini kama hajaondoka aliwapigia simu kumuomba Ali pia awepo. Wallahi siongee uongo. Bostali amepigia simu kuomba Alikiba pia awepo. Ni festival, unajua ukitazama wa Nigeria wenzetu, no matter mziki ni mambo ya kiushindani, lakini inapofika katika masuala makubwa kama haya watu wanajumuika. Yaani kuna hizi vitu zinatakiwa ziwepo katika kukuza sanaa, ile visiwe personal. Ndio maana unaweza kuona kama Wizkid na tamasha, kuna Burna Boy pale, Davido anakuwepo. Ndio maana wenzetu wanazidi kwenda mbali. Sisi tusikubali tukachonganishwa chonganishwa katikati tukaanza kuwekeana mipaka na chuki. Tunaua hii industry. Kwa hiyo maombi yangu nafikiri wasanii wote tutakuwa nao na watu msikose kuja. Swali lingine?
Naomba maswali matatu ya mwisho.
Thank you. Naitwa Di Mateo Zani natokea. Naitwa Di Mateo natokea Uhuru FM na ni presenter wa reggae.
Sure.
Ningependa pia nifahamu kuhusu Wasafi Festival. Mmejipangaje kuleta wasanii wa vibe ya reggae and dancehall?
Swali lako zuri. Kama tulivyozungumza mwanzo mkuu, Wasafi Festival imezingatia matabaka yote ya muziki. Na kuanzia leo usiku kupitia Block 89 tutaanza kutambulisha characters tofauti tofauti. So tumechanganya kila aina mwanamuziki, wa sasa hivi, wa zamani, wa kila mahadhi ya muziki. Naam.
Swali lingine la pili. Karibu.
Okay, naitwa Lati kutoka Star Times Digital. Swali kwako Diamond, mwaka jana ulisema kwamba utaleta wasanii kutoka nje, lakini sasa hivi kuna stori za chini chini kwamba kuna maongezi kati yako na msanii kutoka Kenya.
Sure.
Nataka kufahamu Nyashinski atakuja kwenye Wasafi Festival ama haji?
Swali zuri sana. Mimi naomba kuanzia ifikapo saa 2 usiku leo, na tena sio saa 2, kuanzia saa 12:30 unapoweka macho yako na kusikiliza Sports Court, mahakama ya michezo, kuanzia pale unapata majibu yote. Sasa kisha macho na masikio yako yako katika Wasafi FM na Wasafi TV. Wote tunaanza kutambulisha mmoja baada ya mmoja anayekuja. Lazima kudamshi.
Naomba swali la mwisho. Dada karibu.
Naitwa Suzette Mackenzie kutoka Dizzim, Online Dizzim TV.
Yeah.
Kumekuwa kuna malalamiko mengi sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba wasanii wengi wanaogopa ku participate kwenye Wasafi Festival, wakiogopa kwamba hawataruhusiwa ku participate kwenye festival zingine. Wewe kama Diamond Platnumz na una ushawishi mkubwa, utaondoa vipi hilo kitu sasa hivi?
Alright. Kwanza jamani, unajua sisi kama wanamuziki jamani, sehemu za matamasha ndio sehemu zetu za kupata riziki. Sasa hapo narudi kama mwanamuziki tena. Nimeswitch upande, nimegeuka hapo, nimekuwa kama mwanamuziki. Matamasha ndio sehemu za watu kupata riziki kama wanamuziki, na anapokuwa matamasha mengi inafanya wasanii wapate show nyingi nyingi. Kwa hiyo maana sisi kama watu wa kwenye media, sisi kama wenye matamasha tusikubali kuweka hayo mambo ya kufanya wasanii akienda huku kula siende. Ni kama kuwakosesha riziki, ni kama kuwaonea. Tunamwambia ukienda tamasha fulani, ukija huku sikupigie nyimbo, ukienda huku huku haichezwi hivi, sio vizuri. Kwa sababu hawa ndugu zangu wanafanya muziki, sisi tunafanya muziki, tunatafuta riziki. Na riziki zetu zipo katika show. Na kama Tanzania hapa bado masuala ya kuuza nyimbo kwenye iTunes sio nini bado hajakuwepo. Kwa na muziki unategemea show wapate riziki. Kwa ukiwekea misingi ni kama kuwaua, ni kama kuwanyanyasa, ni kama kuwaonea, ni kama kutumia mabavu ya chombo ulichokuwa nacho ili yeye mwenzako asipate riziki akunyenyekee tu, sio kitu kizuri. Kwa tuache huru. Wasafi, sisi Wasafi Media, mtu perform popote, show yoyote, fanya chochote. Tukiwa tuna jambo letu tunakuambia bwana kuna hivi na hivi na hivi, mwanangu vipi? Inawezekana, inawezekana. Iko hivyo, fair enough. Ndio maana vyombo vinavyoongezeka na matamasha yanaongezeka, lazima wawe faraja na furaha kwa wanamuziki.
Iwe hivyo. Naam.
Nafasi ya upendeleo, karibu.
Majina naitwa Joyce Mdete, natokea Sauti TV. Swali langu ni kwamba